Habari za toka mwezi wa kwanza. Nilisimama hapa mwezi wa kwanza na ninakuja kusimama tena hapa mwezi huu wa 10 au wa 11, wa 11. Niko nanyi kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu na hasa kupitia idara hii ya AMR. Watu wengi wamesikia idara hii, lakini kiuhalisia wengi hawajui wajibu wake, hawaujui maana yake, kwa namna moja au nyingine hawaijui, na hivyo kuichukulia kama kawaida tu. Lakini natamani kama utanifuatilia ndani ya wiki hii utajua kazi kubwa ambayo idara ya AMR imepewa ndani ya kanisa hili. Fungate katika utume. Fungate katika nini? Utume. Hili neno fungate kwa lugha ya Kiingereza, kiuhalisia kwa ufupi wanamaanisha honeymoon. Honeymoon. Naomba nifuatilie vizuri utaelewa maana ya kitu gani kinachotaka kuzungumzwa hapa. Anasema kanisa la Mungu linakuja na kauli mbiu ya fungamana kwa ajili ya utume. Kwa hiyo utaelewa hiyo inafafanuliwa tena katika sehemu hiyo kwamba fungamana. Lakini pia anasema simikwa katika utume. Lakini pia anasema lenga katika utume. Maneno haya matatu kwa lugha ya Kiingereza, neno hilo la kwanza linasema fungamana, linasema integrated for mission. Lakini hilo la pili linasema grounded in the mission. Lakini pia hilo lengo linasema focus on the mission. Kwa hiyo kama Waadventista wa Sabato tumeitwa na Mungu ya kwamba lengo kubwa ni kwamba sisi tufungamane na Mungu kwa ajili ya nini? Ya utume. Wakati fulani wewe na mimi tumeichukulia dhana ya utume isivyostahili au isivyo sawa sawa. Lakini ukinifuatilia katika juma hili kuhusiana na habari ya kushikamana katika utume, utanielewa ya kwamba umeitwa na Yesu kwa ajili ya kuendeleza utume wake kila itwapo leo. Kazi ya utume tuliyoitiwa inahitaji tuifanye kila itwapo leo, kila siku. Hello? Anasema kila mmoja aliyezaliwa katika ufalme wa Mungu amepewa wajibu mzito wa kufungamana na Kristo kama mtendakazi pamoja na Kristo Yesu. Kwa lugha rahisi, unapokubali ya wametumia neno fulani hivi, tuchukulie picha rahisi ya kwamba ninatamani kwa muda huu mchache nizungumze mambo machache sehemu hii ya utangulizi. Kuna wanawake na wanaume waliooa na kuolewa, si ndio? Kuna mwanaume hayuko hapa na mke wake yuko hapa na wanafunga ndoa, ndio. Na baada ya kufunga ndoa hatimaye kuna kipindi fulani kinapita, si ndio? Na kile kipindi kinaitwaje? Honeymoon, si ndio? Mbona mnakaa kimya wenzangu, kama mnafanya kama hamjui wakati vitu mnavifahamu? Na wakiwa na ajenda yao moja. Hello? Kwa hiyo katika safari ya wiki hii tutaangalia ajenda ya Mungu na kanisa lake kwa ajili ya kukamilisha utume. Na kuna wakati ambapo hiyo inapatikana kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 24 fungu lile la 5 kwamba anapaswa abaki nyumbani kwake kwa muda wa mwaka mmoja na ndipo ajiunge na jeshi kwa ajili ya vita. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati unapompokea Yesu na kubatizwa, kuna wakati fulani kana kwamba unabaki kuwa honeymoon peke yako na Mungu wako. Haleluya. Lakini ukitoka hapo utaanza safari ya kutembea na huyu Bwana Mungu wako kwa ajili ya nini? Ya kazi ya utume. Anasema kazi yetu kubwa ni kuinua bendera nyekundu ya Emmanuel, Kristo Yesu, kama alama ya uaminifu kwa nyumba ya Rahabu. Kwa hiyo fungu letu na mada yetu na kiini chetu cha somo kinasema alama ya uaminifu kwa Ishmaeli. Alama ya uaminifu kwa nani? Kwa Ishmaeli.
Ishmaeli ni watoto wa Ibrahimu kutoka kwa mwanamke yule anaitwa Hajiri. Sawa? Na kutoka kwa Ishmaeli kulikuwa sehemu zingine wameita Masaidi 10 na ngapi? 12. Kutoka hapo ndipo tunakuta kuna mataifa mengi ambayo kule yapo kule Uarabuni. Sasa ninatamani niende kwa sababu ya muda nilionao, ninatamani nizungumze mambo machache ili iwe alama ya uaminifu kwa Waishmaeli. Kwa nini? Sababu ya kwanza ni hii ya kwamba tunaangalia mahusiano yaliyopo kati ya watoto hao wawili, kati ya Ishmaeli na Isaka. Sawa? Na baada ya kuangalia hivyo, tutaangalia mwelekeo namna Mungu anavyoweka mpango wake wa ukombozi kwa hawa wana wa Ishmaeli na hawa wana wa nani? Wa Isaka. Kwamba ni familia ambayo imesafiri katika dunia hii kwa muda mrefu na hatimaye kana kwamba si watu wamoja, si ndio? Lakini kumbe ni wamoja. Na kwa umoja huo Mungu anatamani wafikie kilele, na kilele hiki ambacho kitawafanya waungane na hatimaye wote wajiandae kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Na ndio maana nimesema ya kwamba tuna ajenda pekee ili kuona namna gani tunaweza kufanya kwa ajili ya ndugu zetu hawa watoto wa mama mdogo. Halo? Halo? Asante. Sasa nizungumze mambo machache hapa. Sehemu ya pili katika somo la leo inasema utume wa Yesu kwa uzao wa Ishmaeli. Hawa walikuwa wazao wa Ishmaeli. Kuna mambo mengi yameandikwa katika Biblia kuhusiana na uzao huu wa nani? Wa Ishmaeli. Na kuna wakati fulani huenda wewe nawe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na swali la kwamba Waislamu hawako kwenye nini? Kwenye Biblia. Hello? Si ndio? Ehe. Ninatamani unifuatilie ili ujue ya kwamba je, hawapo? Au tuseme au je, hawalizungumzwa au hawajazungumzwa? Anasema Kristo amekuwa akijishughulisha na wokovu kwa uzao wa Ishmaeli hata kabla ya kuanza kwa dini ya Uislamu. Hello? Yesu alikuwa akishughulika na Waishmaeli hata kabla Uislamu hajafanyaje? Haujaanza. Anasema uzao wa Ishmaeli ni watoto wa Ibrahimu kupitia kwa mjakazi wake Sara, kupitia kwa mjakazi wa Sara ambaye alikuwa anaitwa Hajiri. Maana yake huyu Hajiri ni mkimbizi au mwenye kuhama kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Kuzaliwa kwa Ishmaeli, Mwanzo 16 fungu lile la kwanza hadi 16 inaeleza kuzaliwa kwake huyu Ishmaeli. Anasema Hajiri mjakazi wa Sara akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume mwaka wa 1910 kabla Kristo hajazaliwa, ndipo Ishmaeli alipozaliwa katika nchi ya Kanani. Abrahamu akamuita jina lake Ishmaeli, na maana ya jina hili Ishmaeli ni muunganiko wa maneno mawili ya lugha ya Kiebrania, yaani Shama na hili neno Shama na Eri. Shama ikimaanisha sikia na Eri ikimaanisha Mungu. Kwa hiyo ukiunganisha maneno hayo ina maana ya kwamba Mungu anasikia. Kwa hiyo jina la Ishmaeli maana yake Mungu anafanyaje? Anasikia. Lakini pia katika safari hii ukiangalia pia kitabu kile cha Mwanzo 25 fungu la 12 hadi 17, anasema na hayo ndiyo majina ya wana. Kwa baada ya kuzaliwa kwake Ishmaeli na alipoenda mbali na hatimaye kule naye pia akaoa, na baada ya kuoa akazaa watoto 12. Na watoto hawa 12 ambayo maneno haya utapata kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25 fungu la 12 hadi 17. Majina ya watoto wa Ishmaeli, jina la mtoto wa kwanza linaitwa Nebayothi, na wa pili alikuwa anaitwa Kedari, na watatu alikuwa anaitwa Abdiel, na Bishamu, na Mishima, na Damu, na Duma. Okay.
Duma na Matha na Hadadi na Tema na Yesuri na Nafish na Kedema. Kwa haya yalikuwa majina ya hawa wana wa Ishmaeli. Sasa safari yao ilipokuwa inaendelea, kuna mambo kadhaa yalitokea na yalitengeneza muunganiko kati ya watoto wa Isaka na watoto wa Ishmaeli. Miongoni mwa mambo kadhaa ambayo nitayasema, sitaweza kuyasoma kwa sababu ya muda na somo hili kwa leo lilikuwa ni pana, naomba nifupishe tu kwa ufupi. Ni kwamba utakumbuka wakati wana wa Israeli walipotoka, walipoenda uhamishoni, si ndio? Walipoenda uhamishoni, ile kabila la yule mfalme wa Wajemi na Wamedi, sawa? Wale walikuwa ni watoto kabila la hao, miongoni mwa hao watoto wa Ishmaeli ambao wako Irani na Iraki. Na unaona namna ambavyo Mungu aliwatumia kwa ajili ya kufanya nini? Kuleta nini? Kuleta uanguko wa nini? Wa Babeli. Lakini pia tunazungumza habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Koreshi, si ndio? Koreshi ni miongoni mwa watoto hawa wa nani? Wa Ishmaeli, ambao nakumbuka Mungu alimuita nani? Mtumishi wangu. Kwa hiyo unaona kuna mahusiano makubwa Mungu anavyoshughulika na hawa watu wawili, kati ya Ishmaeli na nani? Na Isaka, kati ya uzao wa Ishmaeli na uzao wa nani? Na uzao wa nani? Wa Isaka. Lakini pia jambo lingine, Yesu wakati amezaliwa. Yesu wakati amefanyaje? Amezaliwa. Tunajifunza habari za watoto wa wale nani mamajusi, si ndio? Waliotoka mashariki ya kati. Wale walikuwa ni nani? Ni makabila miongoni mwa watoto wa nani? Wa Ishmaeli. Na utakumbuka ukisoma kitabu kile cha Isaya bila shaka 60 ya fungu la 6 na fungu la 7, Isaya anatoa unabii kwamba kutoka kwa hao kutoka kwa Nebayothi watakuja, sawa, kipindi cha kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Na hao ndio waliokuja, wale mamajusi. Kwa hiyo unaona kuna mipango mbalimbali ambayo Mungu aliendelea kuifanya ya kutengeneza muunganiko kati ya uzao wa Ishmaeli na uzao wa nani? Uzao wa Isaka. Sasa hili likukumbusha kwamba maisha yako yote una wajibu wa kufanya kama Mwadventista, uchukue wajibu wa kuhakikisha ndugu zako unawaonyesha njia ya uzima wa nini? Wa milele. Ndugu zako unawaonyesha njia ya uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana tumeimba wimbo huu ya kwamba sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Mavuno yanakawia, nani atakaye vuna? Niende sehemu hii ya tatu ambayo inasema imejengwa katika kile kitabu cha Luka 10 fungu lile la kwanza hadi 12. Sehemu hii Yesu anatenga wale mitume 70, na anapowaita hawa mitume 70 anawatuma kwenye kazi ya nini? Ya Injili. Hello? Na anapowaita kwenye kazi ya Injili kuna mambo kadhaa ambayo Mungu aliyatenganisha kwao. Anawaambia mwende wangapi wangapi? Wawili wawili. Lakini pia baada ya kuwaambia waende wawili wawili, aliwaambia tena ya kwamba wasifanyaje? Wasichukue. Hello? Hello? Wasichukue nini? Mikoba wanapokwenda. Kwa nini wasichukue? Kwamba wakienda huko chakula kiko huko huko, si ndio? Wakienda huko watawahifadhi huko huko, si ndio? Naomba unisikilize kwa makini. Tunapoangalia fungu hili la Luka 10, Yesu anapanga watu wawili wawili kwenda mahali popote alipotaka kwenda mwenyewe. Kwa lugha nyingine, mahali tunapokwenda tunafanya Niaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wale 70 walipokwenda wanarudi kwa furaha na kutoa taarifa. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, ninawapa amri, okay. Ninawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Halo? Kwa furaha pekee Yesu anawaelekezea majina yao kuandikwa katika uzima, katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini pia anasema kuna mambo kadhaa hapa. Kuna mambo kama 7. Jambo la kwanza, uhamasishaji na kugawa maeneo. Yesu aliyafanya hayo kwa hawa wanafunzi 70. Lakini pia jambo la pili, huduma ya maombi uwe ndiyo kazi ya msingi. Wapendwa, tunapo dumu katika kupeleka ujumbe, ajenda pekee ni kazi yetu iendane na nini? Iendane na maombi. Lakini pia anasema jambo la tatu, usilenge zaidi katika vitu bali mahusiano. Jambo la nne, ingia pale unapokaribishwa. Jambo la tano, kufuata nyayo za Mungu. Lakini pia jambo la sita, kudai nguvu za Yesu. Na jambo la saba, lenga katika ufalme wa Mungu. Haya mambo ambayo yanaonyesha namna gani tunavyoweza kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa ninaomba mnisikilize kwa maneno machache haya. Kuna wakati fulani tumekubali kutumika, lakini tukamsahau yeye aliyetutuma tutumike. Hello? Tumesahau. Ndio maana haya anasema ya kwamba hebu angalia, fata nyayo za nani? Nyayo za Yesu. Kuna wakati fulani ndio kama Mwadventista mwezi unapita, unasubiri effort ndipo uchangie kazi ya nani? Ya Mungu. Wapendwa, Mungu hakuwa na ajenda kama hii ambayo leo tuko nayo. Ajenda ya kusubiri mwezi fulani ndipo niende kwenye nini? Kwenye effort. Ajenda hiyo kiuhalisia kwenye maandiko ina kiwango kidogo sana. Ajenda ya pekee ya Mungu ni kwamba yeye aliyempokea Yesu abaki naye faraga, na baada ya kubaki naye faraga atembee naye kwa ajili ya nini? Ya kazi ya utume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, kuna jambo unaweza ukafanya kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, unaweza ukafanya na kuwafikia wengine. Halo. Lakini pia jambo lingine katika safari yetu ya utume, Mungu wetu ana jambo lingine ambalo tunapaswa kulifahamu. Jambo hili ni vile ambavyo tunavyoweza kuwafikia wenzetu. Na hii ninaizungumza si kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu peke yake. Kusudi la kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzisha idara ya EAMR, yani mahusiano yaliyopo kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu, ilikuwa ni hii ya kwamba wao watengeneze mahusiano na wale wanaofanyaje, wanaowazunguka. Na ukitengeneza mahusiano na huyo anayekuzunguka, ndiwe utakayefanya kazi ya kumpelekea habari za nini? Za wokovu. Wakati fulani tumeshindwa kufanya hivyo na kuwa na dhana ambayo sio sahihi sana juu ya vile ambavyo Mungu amekusudia juu ya idara hii ya EMR. Ni kweli huko nyuma tulipita, kulikuwa na upepo ulivuma, na baada ya kuvuma watu wakasema hamna, hii Idara haina maana. Hii idara hamna, ngojeni, haina umuhimu sana ndani ya kanisa. Lakini niwaambie ya kwamba kanisa letu lina ajenda ya kupeleka kazi ya nini? Ya Injili. Na kazi ya Injili inaanza kwako mwenyewe. Na ndio maana ametumia mfano huu wa kwamba wanandoa wawili walipofunga ndoa siku ile, wakajaribu kukaa pamoja, wakajitenga. Huenda walikuwa na nyumba kule Msemulwa, lakini kwa kweli wiki ile ya kwanza hawakwenda kule Msemulwa. Wakasema a, twende Dubai, twende tukakae pale Dubai Guest, tutulie, tuangaliane, tuzungumze, tujuliane hali, na hatimaye baada ya hapo twende kwetu wapi? Msemulwa, na hatimaye shughuli zingine zitafanyaje? Zitaendelea. Mungu wetu anasema tunapokubali kumpokea na kubatizwa, kuna wakati anatamani akae na wewe peke yako katika wasaa wa honeymoon. Haleluya. Na baada ya hapo wewe utoke naye. Ndio maana tunasema habari ya kuwa watendakazi. Habari ya watendakazi wapendwa, si katika jumuiya. Mtendakazi anayetakiwa hapa ni wewe. Umjue Mungu wako. Baada ya kumjua Mungu wako, ushikamane naye na utembee naye katika kazi. Unapotoka nyumbani kwako, uwe na ajenda ya utume. Unapoenda kwenye biashara, uwe na ajenda ya utume. Unapoenda kwenye shughuli zako mashambani, uwe na ajenda ya nini? Ya utume. Hilo ndilo hitaji ambalo Mungu alitaka kwetu sisi Waadventista. Cha ajabu na cha kusikitisha ni hiki. Wakati mwingi tunachukulia jambo la utume katika namna isivyostahili. Ukilifuatilia hili, huenda sio tu kwa Mpanda na hata maeneo mengine. Waadventista tuko kimya. Waadventista tumepewa midomo lakini hatuongei. Una ndugu wanaokuzunguka, wakati fulani hata kuwasalimia inakuwa changamoto. Unawezaje kujenga mahusiano? Unawezaje kupeleka habari za Yesu kwa mtu ambaye hata kwenda kumsalimia tu inachukua mwezi mzima na ni jirani yako? Hello? Unawezaje? Tunazungumza habari ya mahusiano wapendwa. Tunazungumza habari ya namna gani nifanye nimfikie mlokole. Ninazungumza habari ya namna gani nifanye nimfikie yule jirani yangu, yule mpangaji wangu ambaye ni Muislamu. Nifanyeje nimfikie? Hello? Mnanisikia? Mnanisikia? Na mnanielewa? Hilo linahitajika na tunahitaji kulifanya. Sawa wapendwa? Lakini pia jambo lingine, kile kitabu sura hiyo sura ya 10 fungu la 2 na la 3 anasema, akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Kati ya nini? Ya mbwa mwitu. Wapendwa, ni kweli bila maombi hatuwezi kufikia malengo ambayo Mungu amekusudia. Bila wewe binafsi kumwomba Mungu akupatie fursa. Ni kweli una shughuli fulani unaifanya. Ni kweli wewe ni mwalimu. Ni kweli wewe ni uko kwenye biashara yako. Jaribu kuomba Mungu akupatie fursa ya kufikia wale watu wanaokuja, kufikia wale wateja wako. Inahitajika maombi. Neno la pale unasema watenda kazi, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Waadventista tumelala wapi? Sote tunaimba ya kwamba tunaenda wapi? Mbinguni. Siri iko hapa. Kama huna muda wa kuwa na maombi, kama huna muda Wa kumuuliza yule uliyeshikamana naye, uliyefungamanishwa naye, ya kwamba nini nifanye kwa ajili ya hao wanaonizunguka, nini nitende itakayodhihirisha ya kwamba hawa watu hiki ninachokifanya baadaye wajue wagundue ya kwamba Yesu ndiye anayewataka. Tusipofanya hivyo, tunakoelekea ni swala la kuimba kanisani, ni swala la kuja ibadani, lakini hatutakuwa na uzima wa milele. Mara zote huwa tunaingia katika kazi ya utume bila kuwa na maombi ya dhati ili kupata uongozi wa Mungu. Ikiwa tunataka kupata mafanikio katika kazi ya Mungu, sharti tuwe watu wa maombi. Hii ni kwa sababu utume mwendelezo wa pambano kuu, vita kati ya wema na uovu, nuru na giza, vita vya kiroho. Hii ndiyo maana Yesu anawaambia, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo swala la wokovu wetu na swala la kuwafanya wengine wakutane na Yesu Kristo ni swala lenye mapambano. Kwa hiyo ni sharti tuwe na maombi, tudumu katika maombi. Lakini pia jambo lingine ni hili, anasema mkakati wa tatu, kuna vitu nimeviruka. Usilenge zaidi katika vitu bali mahusiano. Wapendwa, kuna wakati fulani tumefanya kazi ndio kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, lakini wakati fulani tumelenga vitu, si ndio? Ninaposema kulenga vitu bali mahusiano, kuna wakati ambapo tumeanza tunatengeneza bajeti, si ndio, kwa ajili ya kazi ya nini? Ya Injili. Jambo hilo sio baya, ni nzuri, lakini kiuhalisia Mungu alitamani kabla ya kulenga, sawa, kabla ya kulenga vitu, kabla ya kulenga pesa, kabla ya kulenga vyakula vitakavyoenda kuendesha effort, tujenge nini? Mahusiano. Na mahusiano yanaanzia wapi? Mahusiano yanaanzia wapi? Mahusiano yanaanzia wewe na jirani yako. Halo? Mahusiano yanaanzia pale ambapo wewe utajenga ukaribu na huyo rafiki yako, huyo jirani yako. Akiwa na changamoto nenda kamuone, akiwa na shida nenda msaidie. Na wakati nina tafakari, na sio tu hapo kwa leo, msingi wake mwingine kama idara ya Imwala ni kutengeneza mazingira ya kuwafanya hao watu tuwe nao karibu. Na kiuhalisia si tuende direct kuambia jamani, Yesu anafanyaje? Anawapenda. Yesu anataka muwe Waadventista. Lakini kwamba tutengeneze mahusiano, tuwe karibu nao na tuendelee kujifunza nao. Lakini jambo la pekee ni hili, kile ambacho Mungu anakusudia. Unakumbuka wakati fulani wa Kanani, wakati wanaelekea Waisraeli wanaelekea kuingia mji wa Kanani, si ndio? Yule mwanamke si unamkumbuka yule Mkanani Ahabu, na nani anaitwa Rahabu, si ndio? Ehe. Baada ya kuwaona hawa watu alifanyaje? Aliwakarimu, si ndio? Na baada ya kuwakarimu walipokuwepo ndani yake, na aligundua walichokuja kukifanya, lakini si ndio walitengeneza mkataba wa wokovu, si ndio? Wapendwa, kuna wakati fulani tumesahau ajenda ambayo Mungu wetu alikusudia tuwafanye wengine wao Waadventista. Na ajenda mojawapo ni ukarimu. Na leo kiukweli, sijui kwako, mimi ninakutana nayo, swala la ukarimu limekuwa changamoto kwa Waadventista wengi tunaoenda mbinguni, tunaosema tunatarajia nchi mpya na mbingu mpya. Kiuhalisia si wakarimu. Si wakarimu. Kwa hiyo somo hili lilitaka tuelewe Ya kwamba kuna vitu ambavyo ukivifanya mtu huyu atakutana na nani? Na Yesu. Ukarimu, kumtembelea ndugu yako, kumtembelea rafiki yako. Ni kweli ni mgonjwa, nenda msalimie. Hayo yanatengeneza fellowship, yanatengeneza ibada ya mahusiano, si ndio? Hayo yanatengeneza namna ambavyo huyu mtu, huyu mgeni wako, huyu rafiki yako, huyu mpangaji wako, namna ambavyo anaona moyo ulio nao wa ndani wa upendo. Na tunahubiri habari njema za Yesu Kristo anayekuja hivi punde, ambaye kwa kweli ndiye wokovu wa ulimwengu wote. Yaani pia nizungumze maneno machache haya ninapoelekea mwisho. Maneno haya yamenukuliwa kutoka kitabu kile cha Gospel Worker ukurasa wa 297 hadi 298. Anasema juhudi nyingi ingawa zimefanywa kwa gharama kubwa, zimekuwa kwa kiasi kikubwa zisizo na mafanikio kwa sababu hazikizi mahitaji ya wakati au mahali husika. Tumetumia juhudi nyingi, lakini kiuhalisia hazikizi mahitaji ya mahali husika. Nimetangulia kusema mahitaji ya mahali husika ni wewe kumpelekea rafiki yako, wewe kumpelekea ndugu yako uliye jirani naye habari za wokovu. Na njia hizi zilizozungumzwa hapa ambazo nimejaribu kuzitamka, unaweza ukazifanya. Na hii ni rahisi sana kumaliza kazi ya Injili, wapendwa. Kuna sehemu nyingine Mama Ita anasema kama watu tungetambua kazi tuliyopewa na wajibu tuliopewa, tungekubali kujenga mahusiano ya sisi kwa sisi kwanza. Yaani wewe unamfahamu Mwadventista mwenzako, jirani yako, unaenda unamtembelea, unamsalimia, mnafanya naye ibada. Mambo hayo mnapoyafanya, wale wanaowazunguka wanaona mahusiano yaliyopo kati yenu, wanafahamu mahusiano yenu, na kupitia hapo utatoka hatua hiyo kwenda hatua nyingine ya kuwafikia na wao wengine. Kwa hiyo Mungu wetu anakusudia hilo. Anasema Mungu angependa ufahamu kwa kudumu kwamba wale wanaotuzunguka wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kwamba inategemea kwa kiasi kikubwa juu ya kujitoa kwetu na jinsi tunavyofanya kazi ikiwa roho hizi zitaongolewa. Ajenda kuu ni wale wanaotuzunguka, wapendwa. Kazi ya utume tulionayo wakati fulani imeonekana ina viwango vidogo sana. Hivyo kwa sababu mbinu ya tuliyokusudia, mbinu ambayo Mungu alikusudia, tumeisahau. Watu wanaotuzunguka. Nikisema ya kwamba wiki hii umemsalimia jirani yako mara ngapi? Wiki hii umeomba na jirani yako mara ngapi? Wiki hii jirani yako alipopata changamoto ulienda kumsaidia mara ngapi? Ajenda yetu ya msingi ilikuwa ni hiyo, ya kwamba Mungu wetu anatuita ili kuwafikia wengine. Zaidi ya yote, utume unahusu kujenga mahusiano ya kweli na watu wa imani nyingine. Hivyo basi, Yesu alipoagiza wanafunzi wake akisema wasichukue mifuko wala mikoba, hakuwa anajaribu kuwafundisha kuwa mzigo wa watu, kuwa wao wakawe mzigo wa watu wanaowafikia. Hakuwa na maana hiyo. Kwamba anapowaambia kwamba waache mikoba, hakumaanisha kule wanapoenda kupeleka habari njema hizo, wale wanaowapelekea basi chakula watakipata kwao. Hakumaanisha hivyo. Lakini pia anasema hivyo basi Yesu alipoagiza, okay, hili nimelisema, hakumaanisha hivyo. Anasema kwa watu waliokuwa wanawahubiri Injili. Badala yake Shabaha yao ilipaswa kuwa ni kuanzisha mahusiano. Alikuwa anawatia moyo kuchukua fursa ya utamaduni chanya wa Kiyahudi juu ya ukarimu na kutumia kujenga mahusiano yenye maana. Halo? Kwa Mungu wetu ajenda yake kubwa ni kwamba tuwaendee watu wa imani nyingine. Kwa namna gani? Kwa namna ya kutengeneza fursa zitakazofanya wao watambue kile kilicho ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Na kwa namna hiyo ni watie moyo tunapoanza safari ya wiki hii ya kwamba Mungu wetu anayo ajenda, Mungu wetu anayo makusudi ili kufikia viwango vile ambavyo alikusudia kwa ajili ya kupeleka habari njema za wokovu kwa ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu wengine wanaotuzunguka ambao ni wa imani nyingine. Napomalizia maneno haya anasema kulingana na utamaduni wa Kiyahudi, ukarimu ulikuwa ukiendekezwa sana. Wakati Myahudi alipopokea mgeni, alipaswa kumkarimu mgeni huyo. Yesu aliona hii kama fursa ya kipekee kwa machangamano ya maana na mtu. Basi utume unatakiwa kuwalenga wale watu, kwa maana kwamba ni bora kuanzisha uhusiano wa maana na mtu mmoja kuliko kuwa na uhusiano wa juu juu na watu 100. Mchakato huu unahitaji muda. Mchakato huu unahitaji moyo wa upendo kwa watu unahitaji moyo wa upendo kwa watu unaojaribu kuwafikia. Mahali palipo na mwongofu mmoja kuna nguvu zaidi ya kuleta wengine 100 ambao hawajaongoka kupitia maisha ya mtu mmoja aliyemvaa Bwana Yesu. Kama muumini mmoja mmoja, hebu tujenge hatua za kufunga ndoa na Yesu ili atuambukize mvuto wake unaogusa maisha ya watu. Kama mmoja ameitwa ndani ya kanisa kuwa mtendakazi pamoja na Kristo, hilo ni fungate katika utume. Haleluya! Utume ambao hauna ubaguzi, unaojali makusudi yote ya watu. Roho na bibi harusi anasema njoo, na kila asikiaye na aseme njoo. Hili ndilo neno la Bwana. Na hitaji la pekee ni kwamba Mungu wetu anatuita kama Waadventista kujenga mahusiano na watu wanaotuzunguka. Haleluya. Na hivyo nikwambie, ni kweli umetumia muda mwingi sana kujitenga na ndugu zako. Umechukua muda mwingi sana kutenga, yani kwenye maisha yako, kana kwamba wewe uko mbinguni, na hivyo huna ajenda ya kupeleka habari njema za wokovu. Tuna kiwango kidogo sana kupeleka habari njema za wokovu kwa njia ya mikutano ya hadhara, na huku kunakoelekea wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba itafika stage habari njema kwa njia ya mikutano ya hadhara hazitaendelea. Kadiri Yesu anavyokuja ulimwenguni ndivyo ambavyo mambo mengine hatutaendelea nayo. Itabaki habari njema kwa njia ya ushuhudiaji. Halo? Na hivyo nikualike kuanzia leo, anza safari upya pamoja nami. Anza safari upya pamoja na Mungu wako. Amekuita kuwa mtendakazi, na kwa sababu amekuita kuwa mtendakazi, ajenda yake pekee ni wewe kutengeneza mahusiano naye, ni wewe kutengeneza fungate pamoja naye, ili kwamba uweze kumsikiliza, ili kwamba uweze kuona namna anavyokuambia ufanye kazi yake. Kwa namna hiyo, Bwana atubariki, Bwana atutie nguvu, Bwana atuwezeshe kuanza safari upya. Siku ya kesho tutakuwa na somo linalosema fungate katika utume kwa wale 70.
Ni endelevu sehemu ya pili. Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie wapendwa. Safari ya kuishi, safari ya kutenda kwa namna ambavyo tulizani kwamba tunatenda kazi ya Mungu, wakati kuna vipengele tumevisahau. Mungu wetu atusaidie kuanza upya. Hivyo leo sitaruhusu maswali kwa sababu ya muda, ila kuanzia kesho nitaruhusu nyongeza na maswali. Tusimame tuombe.